Niwatake wataalamu wa sekta yetu ya maji wasifanye kazi au wasizoee shida za wananchi. Isijengeke tabia leo kumuona mwananchi wa Kilindi kunywa maji na mifugo ikawa ni haki yake, la hasha. Isijengeke tabia leo mradi unavuja umeharibika kidogo, mwananchi wa kawaida anatoa taarifa, huendi mpaka uambiwe na waziri, la hasha. Unapokuwa mtaalamu wa maji, faraja yako ni kuona Watanzania au watu wa eneo lako wanapata huduma ya maji. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunatambua zilikuwepo janja janja baadhi ya wataalamu wetu katika sekta ya maji. Mimi niseme tu janja janja imeshafikia mwisho. Kama wewe ni mtaalamu wa maji, kipimo chako ni maji bombani. Janja janja ya maneno ambayo bla bla ambayo hayana matokeo hatuyahitaji. Serikali ya awamu ya tano ni serikali ya matokeo, si serikali ya bla bla maneno. Tunataka utumie taaluma yako, tunataka utumie weledi wako kuwasaidia Watanzania wa mijini na vijijini waweze kupata huduma ya maji. Wakati mwingine huwa na wachallenge wataalamu wetu, hivi wewe ungekuwa daktari ungeua watu wengi sana. Kwa hiyo serikali hii ya awamu ya tano imeajiri wataalamu wenye weledi. Kwa hiyo tunawahitaji wataalamu wetu, na hii kazi tunaiweza, wala haijawashindwa. Sisi kama viongozi wetu tutawasimamia na wala hatutakuwa kikwazo kwa sapoti fedha kuhakikisha kwamba tunatekeleza miradi kwa mkoa wa Tanga na Tanzania. Niwahakikishie waheshimiwa wabunge, niwahakikishie waheshimiwa mamea, wenyekiti wa halmashauri na wataalamu wote wa mkoa huu wa Tanga, unapotembea na kuzuru wengine usinipite Mwokozi, sitaupita mkoa wangu wa Tanga hata kwa moja. Ndio maana ziara ya kwanza nimemtuma naibu waziri aje kuona hali halisi. Tunapokaa tujue namna ya kuweza kusaidia mkoa wetu, lakini nimewapa agizo maalum la wataalamu wetu. Wakati mwingine wanakuja na mipango ambayo inatoka mifukoni badala ya kushirikiana na wananchi au kusikiliza mawazo ya waheshimiwa wabunge. Kwa hiyo jambo la kwanza kabla hatujenda katika bajeti hii, RM pamoja na MDM wote wa mkoa wa Tanga, kila mmoja akae na mbunge wake, na mimi kwa nafasi yangu kama mbunge wa jimbo la Tanga tutafanya kikao maalum pamoja na katibu wetu wa Wizara ya Maji, wabunge wa mkoa wa Tanga, ili tujipange vizuri ili kuhakikisha kwamba tunaleta mafanikio makubwa katika mkoa wetu wa Tanga.